إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، كشف الله به الغمة، محى الله به الظلمة، تركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء، لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وسلم. عباد الله، يقول ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله لي وإياكم من البدعة والضلالة، اللهم آمين. أحبائي الكرام، يقول ربنا جل وعلا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم في حديث عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما جميعا قالوا: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali yote hakuna budi kuzidisha shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na neema mbalimbali alizotujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa neema hizo as-siha, Ni kule kuwa na afya njema. Kuwa na afya njema ni neema miongoni mwa neema kubwa alizotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo wapo wenzetu katika imani walitamani mida hii wahudhurie pamoja nasi katika ibada hii, lakini kwa mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah hakuwajalia kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya kukosa afya njema, wakawa wako mahospitali na sehemu kadhalika na kadhalika. Wewe kujaliwa afya njema hii, basi ya kupasa wewe kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni'matul Islam, neema ya Uislamu, hii ni neema kubwa. Hili tutalizungumzia mwishoni, lakini neema kubwa Allah hakukujalia wewe kuwa ni katika washirikina, hakukujalia wewe kuwa ni katika watu waliokuwa na itikadi potofu za kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Allah kukutoa huko kisha akaja kukutia katika nuru ya Uislamu, hii yatosha kuwa ni neema kubwa miongoni mwa neema alizokutunuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-Islam, fi hadhihi al-jum'a ma hadith, katika juma hili ningependa wewe na mimi tuishi pamoja katika yale maneno machache jawami'ul kalim linnabii alayhi salatu wassalam, maneno machache yenye na faida kubwa aliyo yasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam utiya jawami'ul kalim, Mtume amepewa katika neema ya Allah aliyompa mtume wake ni kumpa maneno machache yenye na faida kubwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi mbalimbali. Ikhwat alislam, ziko hadithi nyingi fupi fupi zenye kubeba maana kubwa na maana nyingi. Mfano hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiwa na Abu Sufyan, akamwambia ausini ya Rasulullah, e Mtume, nakuomba unipe nasaha mie. Mtume akazungumza maneno machache kumwambia kwamba kul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Na miongoni mwa hadithi pale yule mja aliyokuja tena akamwambia ya Rasulullah ausini, ewe Mtume nipe usia. Mtume akamwambia maneno mafupi machache mno, akamwambia kwamba la taghdab, usighadhibike wewe, usighadhibike, usichukie. Ni maneno mafupi, mtu kaacha mambo yake katoka alikotoka aja kwa Mtume, Mtume amwambia usighadhibike. Huu kama ndio usia pekee wa Mtume aliyompa sahaba wake. Ikhwata alislam, lakini usia huu unabeba maana kubwa. Hasara ya ghadhabu nini? Ya hasira, hasara yake ni nini? Unapoitia hasara ya hasira, ndipo utakapoona kwamba ulikuwa ni usia na ni nasaha zilizokuwa kubwa na zenye maana kubwa. Yawezekana ghadhabu yako ikakutoa kwenye Uislamu, ambapo utakuwa wewe imekupotezea neema kubwa kwa ile ghadhabu yako. Hii ni mifano ya wa jawami al-kalim. Lakini miongoni mwa hayo ambayo tunayotaka kuishi nayo leo hii Au kuzungumzia katika hutuba hii ya leo maneno aliyopokelewa kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Dharri Jundub bin Junada wa Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma jamia. Wote wapokea hadithi. Hawa wote ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Dharri ndiye wa kwanza kumsalimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maamkuzi ya Kiislamu, wa kwanza baada kuwa sheria ya maamkuzi kubadilika, wakawa watu wanaambiwa waamkiane kwa maamkuzi ya Kiislamu, assalamu alaikum. Akawa Abi Dharr bin Junada huyu ndiye wa kwanza kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Muadh bin Jabal, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mmoja kati ya hawa wawili waliopokea, akimwambia kwamba ittaqillaha haithuma kunt, mche Mola wako popote unapokuwa, mche Mola wako zama zozote wazo, kuwa wewe ishi na ucha Mungu. Kwa nini hadithi hii na kwa nini kipindi hichi? Insha Allah mwishoni tutakuja kuelezea kwa nini tumeleta hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhwata alislam, mche Mola wako popote unapokuwa. Fama maana taqwa Allahi azza wa jalla, nini maana ya kumcha Allah? Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu atafsiri maana ya taqwa akisema, attaqwa Allahi ta'ala huwa al-istidad liyawmi ar-rahim wal-amalu bit-tanzil. Ali bin Abi Talib asema taqwa Allah, ucha Mungu ni kumcha, ucha Mungu ni kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya Kiyama, wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ucha Mungu. Umar bin Abdul Aziz radiyallahu ta'ala anhu, Umar bin Abdul Aziz yeye atafsiri nini maana ya taqwa, faqala rahimahullahu ta'ala anhu, taqwa Allahi, maana ya ucha Mungu, laisa bitaqwa Allahi bisiyami fi nahar wala biqiyami llail, si ucha Mungu kuwa ni kufunga tu mchana, sawa iwe ni Ramadhan au nje ya Ramadhan. Si ucha Mungu ni kufunga tu mchana au kusimama usiku, walakin taqwa Allah, lakini ucha Mungu tarku ma harrama Allah ta'ala, ni kuacha yale yote aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa adai ma maftarada Allah alayk, na kutekeleza yale aliyokuamrisha aliyokufaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe. Huu ndio ucha Mungu. Kwa maana ya ucha Mungu ni kuachana na kila masia, kuachana na kila aliyoliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kutekeleza kila aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alilokuamrisha hili lifanye, basi ukawa kwamba unalifanya. Hili liache, ukawa kwamba unaachana nalo, unakatazika nalo. Huu ndio ucha Mungu. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ittaqillah, mche Allah, maana ya kwamba fanya maandalizi ya kutosha ya siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillah, kwa maana acha yale aliyokuharamishia Allah subhanahu wa ta'ala na yatekeleze yale aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ittaqillah. Wapi tumche Allah? Sehemu gani tumche Allah? Haithuma kunta. Wanawachuoni wa tafsiri Wanawachuoni wanaelekeza, wanasherehesha maana ya haithu ma kunt, wakisema ya kwamba fi kulli zamanin wa fi kulli makan, mche Allah katika kila zama unazokuwa wewe na katika kila sehemu unayokuwa wewe. Uko msikitini, hiyo ni sehemu, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Vile unavyoshindwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa uko kwenye sehemu takatifu msikitini, basi vile vile unapokuwa nje mche Allah subhanahu wa ta'ala. Fi kulli zamani, katika kila zama mche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi kulli makan, na katika kila sehemu. Zama, tuko zama gani? Tuko ndani ya Ramadhani, tukawa kwamba tunatakiwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko nje ya Ramadhani, tukawa kwamba tunatakiwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillaha haithuma. Na taqwa Allah ni mja kuhisi kwenye moyo wake kila anapokwenda, kila zama zinazokwenda zinazomjia, na kila sehemu anayokuwepo, kuhisi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aniona kwa yale ninayoyafanya. Utakapohisi hivyo, hichi kitakusaidia wewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhisi ya kwamba kile ninalolifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala aniona, sawa niwe msikitini au sawa sawa niwe nje ya msikiti. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hakiwi kikundi chochote cha mazungumzo wanapokaa watu kikao kwa ajili ya mazungumzo, wakiwa watatu, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wanne wao. Wakiwa watano, Allah Jalla wa Ala anakuwa wasita wao, na wakiwa wengi zaidi ya hiyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa pamoja nao. Utakapohisi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na mimi, Allah aniona, hicho kitakusaidia wewe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akatwambia ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote unapokuwa, katika kila zama na katika kila sehemu. Ibadallah, zama tulikuwa ndani ya Ramadhani, mwezi bado haujakatika, tulimuonyesha Allah ni jinsi gani sisi kwamba tunaweza tukamcha yeye kwa zama maalum. Hivyo hivyo ndivyo zama zinavyokwenda, kwamba hata nje ya Ramadhani ndivyo tunavyotakiwa kumcha Mwenyezi Mungu. Mmoja wetu alikuwa akiogopa kusema uongo ndani ya Ramadhani, kusema uongo ndani ya Ramadhani, kwa kuwa tu amefunga na kwa kutii maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mfungaji hatakiwi kusema uongo, tukajizuia. Hivyo hivyo nchi ya Ramadhani Muislamu hatakiwi kusema uongo, lakini tukaonyesha tabia zilizokuwa nzuri ndani ya Ramadhani. Hivyo vile vile nchi ya Ramadhani tunatakiwa kumuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi twakutii wewe Allah peke yako. Ibadallah, sehemu gani hivi sasa tuko msikitini, nani aweza kuja kumwasi Mola wake ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nani anaweza kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtu akamchukua msichana wake kisha akaja naye msikitini na akafanya uchafu. Nani aliweza hilo? Hili linashindikana kwamba tuko kwenye sehemu takatifu. Lilipokuwa linawezekana kama hatuwezi kumwasi Allah kwa zile sehemu takatifu tunazokuwa, basi hivyo hivyo ndivyo maisha yako yote yanavyotakiwa wewe uishi. Ukiwa nje ya msikiti, basi uhisi kwamba sitakiwi mimi kumwasi Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Ameshatwambia Mtume, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mola wako popote uwapo, zama zozote unazokuwa. Uko kazini, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwamba kazi hii nalipwa kwa kazi hii na bosi wangu. Kumdhulumu bosi wangu kwa sababu ya wakati, haujahudhuria kwenye wakati maalum, basi hebu ona kwamba kile anachokupa fungu lake miongoni mwa yale mafungu ni ya haramu. Unaingiza tumboni kwako kitu cha haramu. Kwa nini? Masaa mangapi? Jalia makubaliano. Kuingia kazini kwa bosi wako ni saa 1, ukaingia saa 3 wewe. Masaa mangapi? Chukua mwezi mzima, masaa mangapi umeyapoteza? Ilikuwa kwamba uhesabiwe wewe kwa masaa haya, ukatwe kiwango fulani cha ile posho unayopewa au mshahara unaopewa. Ittaqillah, mche Mola wako unapokuwa kazini. Lakini bosi naye amche Mola Subhanahu wa Ta'ala, ampe huyu mwenye kumtendea kazi kile anachomlipa kabla jasho lake halijakauka, asimdhulumu. Ni hadithi ambayo yakusanya kila mmoja wetu, kila anapokuwepo. Wewe umepewa kazi ya mtu, yule amekulipa, ifanye kwa ufanisi, kwa kutekeleza maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Mola wako popote unapokuwepo, upo kazini kwako. Allah atakuja kuuliza, fulani alikulipa ukamfanyia ubaya kwenye kazi yake, hilo utakuja kuulizwa. Na huyo aliyempa mwenzie kazi vile vile amche Mola wake kwamba huyu amlipe kile kinachostahiki, usimdhulumu yoyote. Maashara alislam. Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar rahimahullah, hadha alhadith jami' lisair sharai llahi subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imebeba, imejumuisha, imekusanya sheria zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikawa zimekusanywa sehemu hii. Daktari akawatakiwa amche Mola wake pale anapomtibu mgonjwa. Yule aliyeisoma dini atakiwa amche Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, aelekeze watu kile cha sahihi alichokipata, alichosomeshwa na Allah na walimu wake. Maashara Islam, kila mmoja akawa, sote tunaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa kafa, thumma as-salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Maashara al-Islam, hakadha al-hadith. Kisha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia ittaqillaha haithma, kisha tuambia wa atbi'i sayyi'ata alhasana, kisha fatisha jema kwenye ovu, fatisha kwenye lile ovu lilolifanya, fatisha jema. Leo nimemwasi Mola wangu, nimesema uongo, basi hebu fatisha lililokuwa jema. Hili jema litafuta tamhuha, litafuta hili ovu. Jaa sahabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amekuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nimefanya kosa, naomba nitaharishe. Fatahirni, hebu nakuomba nitaharishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni zama za alasiri, bado watu hawajasali salatu al-asr. Fatahirni ya Rasulullah. Mtume amekaa kwenye kibla chake, sahaba ataka taharishwe kwa kosa dhambi alilolifanya. Mtume akamgeuka akampuuza, mpaka kila alivyojaribu kumpuuza bado huyu sahaba anakuja, tahirni ya Rasulullah, naomba nitaharishe. Kosa la msahaba huyu, alimbusu tu, alimbusu mwanamke asiyekuwa halali yake. Kule kumbusu akaona nimefanya kosa kubwa mno, hivyo anataka tahara lile kosa alilofanya. Mtume akampuuza mpaka swala inakimiwa. Swala ilipokimiwa, Sala ikaswaliwa. Baada salamu alaikum wa rahmatullah, sahaba aja kwa Mtume, ya Rasulullah fatakirni, ewe Mtume nitaharishe, nimefanya kosa. Faqala alayhi salatu wassalam, asallaita ma'ana al-asra, hivi umeswali pamoja nasi sala ya al-asri? Qala na'am ya Rasulullah. Qala fadhhab qad ghafara Allahu lak, ondoka, Allah ameshakusamehe, Allah amekusamehe madhambi yako baada ya kuswali pamoja nasi. Hili ni kosa alilifanya huyu, lakini kilichotaharisha kosa lake ni kufatisha jema. Jema lenyewe lilikuwa sala. Hivyo anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, nafatisha kwenye ovu, fatisha jema, hili jema litafuta ovu lako. Mangapi tunayafanya? Je, tukumbuka yale tuliyoyafanya kwa kuleta mema? Miongoni mwa mema ataubatu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yatubuna ila Allah, na wale wenye kutubia kwa Allah. Waman taba wa amana wa amila saliha, na yule atakayetubia kisha akafanya akawa na imani ya kisawasawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akatenda yaliyokuwa mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah subhanahu wa ta'ala awabadilishia hawa yale maovu yao kuyaweka katika mema. Suratul Furqan. Maashara Islam, hakadha alislam, hivyo ndivyo Uislamu unavyotufunza. Mlango wa toba uko wazi, na ndio Mtume akatwambia wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, kisha akatwambia wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Baada ya kufanya uchamungu, baada ya kufanya makosa kisha ukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ishi na watu kwa tabia njema, ishi na watu kwa tabia njema, ishi na watu kwa tabia njema. Hivi ndivyo anavyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuishi na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia ad-dinu husnul khuluq, dini ni tabia njema, dini ni tabia njema. Maashara Islam, dini ni kuwa na tabia njema na wala si kuwa na tabia mbovu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda la yudriku darajata as-saimi alqaim, innal abda bihusni khuluqihi, hakika ya mja kwa tabia zake njema, tabia zake nzuri, atafikia yeye lile daraja la yule aliyefunga alqaim, aliyefunga na aliyesimama, kafunga amefunga mchana na akasimama usiku. Jalia ni Ramadhan, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hawa wote malipo ya yule mfungaji basi yafikiwa na huyo ambaye ameishi kwa tabia njema. Na masahaba waelezea ma qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi minbarihi illa awsana bihusni alkhuluq, hakusimamapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mimbari yake isipokuwa ametuhusia sisi kwa tabia njema, au kama qala alayhi salatu wasallam. Maashara alislam, khitaman, kwa kuhitimisha, fahiya ni'matun min Allah, na sisi twahusiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo tumesema wa khutba ya kwamba miongoni mwa neema kubwa alizotujalia Allah subhanahu wa ta'ala, ni'matul Islam, ni kuwa na neema ya Uislamu, ukawa wewe si mshirikina, haumshirikishi Mola wako subhanahu wa ta'ala kwenye lile alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah amsamehe yoyote mwenye kumshirikisha na anasamehe dhambi lisilokuwa hilo la ushirikina kwa yule amtakaye. Neema kubwa iliyoje! Ikiwa kama wewe umekuja sehemu hii kwa itikadi sahihi, ukawa wewe humshirikishi Mola wako subhanahu wa ta'ala, Sema alhamdulillah, sema alhamdulillah. Athari ya ushirikina, au tunaweza kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jamii zetu zimetekwa mno, jamii zetu zimegubikwa mno na ushirikina kisawasawa. Jamii zetu zimegubikwa na zimefunikwa na ushirikina. Yawezekana mmoja wetu, Allah tukinge na hilo na tuepushe na tuongoze sote kwa ujumla. Yawezekana itikadi zetu ushirikina umekaa nyoyoni mwetu, ambayo athari yake ni mbaya mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na athari yake ni mbaya mno kwenye jamii zetu. Ikhwata alislam, enyi watukufu wa Islam, dhambi la ushirikina ni dhambi kubwa. Hivyo wewe kujaliwa kuwa ni Muislamu, si mshirikina, hauendi kwa waganga, hauna itikadi za kishirikina, hilo sema alhamdulillah. Ni wiki hii, ni wiki tulionayo, kila mmoja akili yake hivi sasa aishi aogopa mwenzake asije akamgusa bega, aogopa mwenzake asimguse bega, kwa ile itikadi potofu tulizokuwepo nazo Waislamu za kishirikina, kwamba huyu akinigusa bega langu ataondosha nyeti zangu. Waislamu, wapi tunaelekea? Wapi tunaelekea? Fa aina tadhhabun, wapi mnaelekea? In huwa illa dhikrun lilalamin, hayakuwa maneno ya Allah isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Maneno ya Allah tukataza na itikadi potofu na ushirikina. Hivi sasa tumegubikwa huko, kila mmoja hofu, mkiguswa bega basi huyu ataka kuniondoshea, ataka kuniondoshea nyeti zangu. Nikifanya hili imekuwa changamoto mno, kila mmoja ameingiwa na hofu, na ni sisi Waislamu, ingawa na wasiokuwa Waislamu wanaingia, lakini tunazungumzia kwenye jamii yetu ya Kiislamu. Tuacheni haya, athari yake kwenye jamii ni kubwa. Jana tu mitaa kadhaa, kijana kashikwa bega tu, mtoto aanza kupiga, kwa sababu imekuwa kama vile ni mzaha mzaha, lakini likawa jambo ule mzaha umepelekea na ukweli ndani yake. Nyeti zangu sizioni, nyeti zangu. Watu wamemzingira yule aliyepigwa kelele, kipigo cha nani alichopigwa, sijui kama yuko hai hivi sasa, Allahu taala, lakini ni kipigo alichokipata mno, kwa sababu ya athari ya ushirikina, athari ya ushirikina. Tukawa kwamba kwa athari hii tukajichukulia wenyewe hukumu mikononi mwetu, tukajipatia madhambi, tukawaua wasiokuwa na hatia, wakati mwingine kwa sababu ya athari ya ushirikina. Tuacheni na itikadi hizi, tuacheni vyombo vifanye kazi, vifanye upelelezi mpaka watuwekee wazi. Wakati mwingine ni mambo tu ya kuzuazua, ili mradi lishazuka, jamii imeshazongwa tayari, watu tayari wametoka. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillaha haithma kunt, mche Allah popote unapokuwa. Amini Allah subhanahu wa ta'ala yupo, atakulindia nyeti zako, hata kama huyo awepo huyo mshirikina, hata kama awepo, Allah atakulindia yeye mwenyewe. Lakini usidanganyike wewe ukaenda ukajitia kwenye dhambi kubwa, au ukashirikiana na kuwapiga wengine bila kwa dhulma tu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum.